Kuhusiana na ujumbe wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa katika kipindi mashuhuri sana cha Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii. Na saa hii tumetoka kwenye redio moja kwa moja, tunachukua live moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuelezea ujumbe huu wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa mama mashuhuri Yesu. Tayari leo ilikuwa ni series ya 40 katika mwendelezo wa ujumbe mashuhuri sana kuwahi kutokea katika historia ya ukao juu ya nchi. Kwa hiyo tunawaalika watu wote kufuatilia ujumbe huu katika mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry. Fuatilia series ya kwanza mpaka 40, na wiki ijayo tunaingia kwenye series ya 41 katika ujumbe huu unaoleta mahesabu yanayoshangaza sana katika mikuto ya kinabii. Lakini pia kupitia mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry tumeachilia jumbe mbalimbali. Tayari kuna jumbe 13 zimekwisha achiliwa. Moja kati ya jumbe ambazo Bwana ameziachilia kwenye mtandao huu, kuna ujumbe unaojulikana kama Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote, lakini pia kuna ujumbe unaojulikana ubatizo na tafsiri yake kutoka lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika Ufunuo wa Roho Agano Jipya, lakini kuna ujumbe unaojulikana kama jina Yesu Kristo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika Ufunuo wa Roho Agano Jipya, lakini pia kuna ujumbe unaojulikana kama bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Lakini pia kuna ujumbe ambao Mungu pia ameuachilia unajulikana kama Elia anarudi tena kwa mara yake ya tano. Lakini pia kuna ujumbe unajulikana kama Elia na Elisha, ulikuwa ni unabii wa Elia wa 400 na Elia wa 500 kwa watu mataifa. Lakini pia kuna jumbe za audio ambazo tumeziachilia, jumbe kama tano hivi, inajulikana kama eneo lako ni lipi ili Yesu akukute kunyakue, unyakuo utakuwaje na unakaaje katika ule umbo la mraba katika anwani hizo za kinabii. Lakini pia kuna ujumbe wa vile vizazi 70 kutoka kwenye michoro ya Agano la Kale kuja katika Ufunuo wa Roho Agano Jipya. Lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao Bwana pia ameuachilia ujulikana kama tunda la wakati wao katika mti wa uzima. Tayari series 15 zimekwisha achiliwa na pia ujumbe mwingine ambao ndio huu ambao tunazungumza habari zake wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Muumba shule. Kwa jumla ya jumbe 13 tayari zimeshaachiliwa kwenye mtandao wetu wa YouTube. Na tokea tumeanza mahubiri haya katika ujumbe wa nane wa kanisa mpaka sasa tumeanza mwaka 2023 mpaka sasa jumbe 26 zimekwisha hubiriwa na jumbe 13 ndio zimekwisha achiliwa. Kwa hiyo bado jumbe 13 hatujazipandisha bado katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kuanzia wiki inayokuja, kwa maana ya huu mwezi wa tisa, katika wiki ya kwanza mwezi wa tisa tunatarajia kuanza kupandisha ujumbe mwingine ambao umekwisha hubiriwa tokea mwaka 2020, 2023, 24 unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika Ufunuo Roho Agano Jipya, mmoja kati ya jumbe zilizoshangaza sana dunia. Kwa hiyo tutaanza kupandisha series ya kwanza mpaka ya mwisho, na ujumbe huu una series zaidi ya 20, kwa maana wastani wa jumbe, I mean series 26 hivi ujumbe huu utaanza kuachiliwa katika mikoto. Lakini kumbuka jumbe hizi zote nilizozitaja hapa ni